Yes, basi tunasonga mbele zaidi na Lady Liar na sasa ni sehemu nyingine hii hapa. Yes, ni sehemu ya 82. Bibie jamaa anasema Li Tiang tafadhali. Bibie alikuwa anatania tu. Akamwasha. Kiutani utani. Bibi akala chuma safi kabisa.
媚儿永远记得，
Bibi ni mwigizaji wa filamu, superstar mkubwa tu. Kufika hapo alipofika alikuwa ni jitihada za heshima Bai King ndio ilimpeleka hapo, na aliamua alipize, alipe fadhila katika hili.
因为二爷也不敢
Katoa mwili wake ijatosha, mwisho ametoa diroho kabisa.
天的
Lakini bado jitihada za kuokoa maisha bwana mkubwa zikawa zimeshindikana. Sister yao anapoteza maisha sasa. Shintu alikuwa akimpenda Mei sana na hajawahi kumkosea. Kwa hiyo kitendo pia kilimuuma kweli kweli. Ana kukubaliana na bwana Li Baitiang wamtendee bibia unyama huu. Sasa kapigwa risasi tena mbele ya macho yake. Da, ase. Halo. Binti alitamani amshike jamaa at least hata mkono tu. Ah, second master. Mei
对不起，
alimtaka radhi, nisamee sana. Mei, I'm sorry.
梅儿姐，
Anasema yao. Sister yao.
小石头，
Alimweleza neno la mwisho Shinto. Bado ninakuomba. Bado nakuomba tafadhali msaidie.
我求。
Bado nakuomba, ombi lake ni lile lile. Sister yao alipoteza maisha, lakini bado alikuwa anatamani jamaa msamehe Bai Zinking. Alifia pale pale kituo cha polisi. Li Baitiang wala hata haja anasema
人呐，
kweli mwanamke huyu alikuwa mwanamke mzuri sana, lakini pia alikuwa mwanamke mpumbavu sana.
这些想救你的人，都
Nataka kusaidia maisha ya mtu mpaka unajitoa roho.
包括蒋欣。
Sasa bado jinsi yangu, nafikiri ni wangapi watakufa kwa ajili ya kuokoa maisha yako bwana mkubwa? Jinsi yangu naye anafuata, atakufa mbele yako pia. Subiri Bai King. Li Mr.
我吧，
Li Bao, Li Bantian, tafadhali rudi tuzungumze.
我求你回来，
Njoo tuyazungumze. Wapi? Mzee akaondoka.
回来，
Kwamba sasa anasema atakayefuata ni Jinsi Yang.
我求你了。
Bali jamaa anampenda Jinsi Yang, yuko radhi kwa lolote. Shitu nisikilize. Atashitua naye kutaka kumsikiliza. Shitu rudi basi. No. Okay. Sasa taarifa ndio hivyo, msiba umekwisha tokea.
正情
Sasa tunakuja kwa huyu Mjapani huyu.
那才叫过瘾呐！
Jamaa amerudi huko anambia sasa safi sana mheshimiwa, naona umenifuata mpaka huku kwangu bwana.
松本，
Mr. Songbeng.
你怎啊？
Japani Songbeng. Nini kimekuleta hapa?
我应该恭喜你们二位
Kwanza nataka niwapongeze ninyi nyote wawili.
被处决。
Kesho kisasi chenu kinatimia, Bai King anakufa na nyinyi mtakuwa mmetimiza kisasi chenu.
怎么？
Ndio, kwani shida iko wapi? White Wolf mali zake na baadhi ya vitu vingine vyote vitakuwa chini yetu, hususan doko ya kushushia mizigo bandari ile.
是要跟你。
Anasema nimekuja kukueleza kitu fulani.
听说今天早上
Nimesikia asubuhi ya leo umefanya maamuzi, ni kama vile umechukua kitu changu cha thamani sana. Kamba we kila kitu ushapata, we shida yako nini?
货，这批货是什么？
Lakini kuna jambo moja, vile vitu huwezi kumiliki wewe,
我们早就讲好的，
zile bidhaa huwezi kumiliki, ambapo umeanza kuwa na tamaa. Si ndio makubaliano yetu sisi? Bai King tumweke chini, alafu nikabidhi ile bandari.
家的马
哼，要我给
Akaba na wewe ukipatiwa ile bandari, kitu cha kwanza utachokifanya, sijui umesahau, Kwamba sisi ni Wachina na ni Mjapani?
那可不行。
Mimi siwezi kupatia kitu cha thamani kama kile. Kwa sababu pale utapitisha mizigo yako na mwisho wa siku step inayofuata ni ku bring down China. Yaani wewe utatumia, utaiweka chini China, utaruhusu majeshi yako ya Japan apate kututawala. Kwamba sijapata kujua kama kuna mtu dikteta na mpuzi kama wewe. Anasa bana, ni hivi. Hii ni China, ni territory yetu.
做你
Siwezi kusahau. Wewe sahau wewe kupata hicho unachokitaka. Siwezi kukubali nchi yangu ikaenda mikononi mwenu. Nitakapokupa nafasi kubwa kama hii, wewe utatuangusha.
其实
Potea.
我们
Kamba kwa wewe umeamua kunisaliti.
定会给你的。
Hujajua kwamba haya yote uliyopata yametokana na utawala wa Wajapani.
跟我
Kamba nani kasema kitu kama hichi? Je, kufikiri tu kama hicho na usahau.
问问我的枪。
Yakaa sama na pipe zikainuliwa mzee. Wanataka kumgeuka Mjapani huyu. Mjapani akagonga turungu chini. Mzee akajikuta watu wake anawalipa pesa wamemgeuka. Hey! Nye! Nye!
他们的口，我的
Aka bwana, pesa zangu ndo zinazungumza. Nimetoa gold nyingi sana. Ngoja nikueleze kitu fulani. Watu wako wamekuwa rahisi kukugeuka kwa sababu ya mshiko mnono ambao tayari ulishapita katika mifuko yao.
不像白狼的人，无论我给多
Na Bai King aliyoko magereza kule naweza kumnunua kwa gharama yoyote ile. Niamue afe ama awe hai. Sobenga nitakuchomoa wewe. Chibo chibo chibo. Alipewa nyingi kweli kweli. Mzee Sobeng, Li Baitiang down. Japani Sobeng amemaliza kimbembe chake.
来吧，
Anasema Mr. Li Baitiang,
好学做当家吧。
utakapo kutatu ukienda kwenye next life huko, jifunze kuwa kiongozi mzuri wa familia, mpuuzi mkubwa wewe. Sasa kabaki na Shintua.
石头，
Akamba Shintu,
我要恭喜你了。
kwanza nataka nikupongeze.
哎，你是白家唯一的主
Kwa sasa wewe ndo kiongozi pekee wa Bai Family, ila kwa masharti maalum.
条件的，
Lazima unisikilize mimi na upokee oda zote kutoka kwangu.
划算，你觉得呢？
Chochote nitakachokisema inabidi utii. Utakuwa kiongozi wa Bai King.
本桑安排。
Bwana kambaye na shida, nitapokea utaratibu wote kutoka kwako. Sobeng anacheka.
明天你
Kwanza kabisa nafikiri Bai King anatakiwa kufa na atakufa kesho, ili kisasi cha familia yako kipate kulipizwa. Alafu baada ya hapo tutazungumza, tupange utaratibu mzima, kipi kinafuata baada ya matukio haya. Lengo kubwa la Sobeng ni kuinua serikali ya Japan ndani ya Wachina. Yes, katika sehemu fulani anajua kama mfanyabiashara atapata mafaida makubwa tu. Sasa kashapata upenyo na mlango sahihi. Siku inafuata headlines zote za magazeti zilikuwa zikitoa habari kwenda kuuawa kwa Bai King kwa sababu ya usaliti, na alikiri peke yake ambaye ni msaliti. Yeye ndo alikuwa akiuza madawa kulevya katika nchi yake.
汉奸
Tunasema msaliti mkubwa huyu, acha afe. Lakini sasa kuna kile kijiji kilishai kusaidiwaga na bibie Jinxiang, ikasababishaga uadui kati ya Bai Tiang pamoja na familia yote ya Bai King.
局长讲。
Wanasema sasa itakuwaje? Tunajua kabisa brother hawezi kuwa ni muhusika, lazima tu atakuwa amekubali kwa sababu maalum. Ili tupate uhakika inabidi tumtafute Jinxiang. Hawa tunakumbuka fadhila. Kabla hujamuona Jinxiang, Jinxiang naye alishakuja kuwatafuta, jamani, tafadhali nahitaji msaada. Sangine master kwa tarehe atakufa muda wote, tunahitaji msaada wenu. Hawakuuliza swali mzee, wakaungana na binti kwa ajili namna kumsaidia Bai King. Sasa
已经找阿莎
wako huko nyumbani na watu wawili kwa wakizungumza, Shaho
塔尔能否成功？
pamoja na Master Third Master
出事了，刚从宣布
Master Sheng. Taarifa zinafika pale jamani, kuna habari mbaya zimetokea.
当场白
Yomei amekufa mbele ya kituo cha polisi.
了。
Ameuawa na Li Baitiang. Na pia Li Baitiang naye hayupo. No, na ndiye pekee walikuwa wakimtegemea. Angeliletea taarifa ambazo zinaweza kuwasaidia kumove zaidi katika harakati za kumsaidia mheshimiwa.
天的死，
Sasa Mei amekufa.
而白正晴当年是为了正义才让石头一家，
Ina maana hatuna namna nyingine tena sasa.
但石头却来报复他。还有你，
Wewe unafikiriaje?
要冒这么大的险，
Nashindwa kuelewa.
搞什么偷天换日？
Kwani ubinti amejitoa sadaka kwa kiwango kikubwa namna hii kwa mtu kama huyu?
是你
Na alikuwa
让仇恨
Bwana akaambia hujafahamu tu kuona Bai King ni mtu namna gani, kwa sababu pengine kipindi chako kingi cha maisha ukuwa nacho. Anasema hamna.
选怎么做？
Hujajua mara ngapi amefanya maamuzi.
就像当年石头一家，二爷他是为了
Hata kilichotokea dhidi ya familia ya Shintoa akimuhusu sana.
二爷的本
Ila ni kama anabeba mizigo ambayo tayari ilishatendwa na familia yake hapo awali.
吗？
Kwa sababu kipindi hicho alikuwa bado si mtawala, lakini maamuzi yalitoka katika Bai family na yakatokea yaliweza kutokea dhidi ya babake na Shintoa. Haikumpasa Bai King leo alipe hayo, lakini analipa kwa sababu alishakuwa kiongozi wa familia.
和你那双眼睛，
Na kuhusu habari ya kuathirika macho yako, na siku zote ulikuwa ukimlaumu Bai King kwamba ni adui ndio sababu ya kifo cha mama yako na mambo mengine kama hayo, lakini ulikuwa hujafahamu.
遗老。
Jamaa akamwambia sijafahamu, kwa nini unasema hayo?
举发黑，
Kuna nini nyuma ya hayo yote?
意外引来对我跟我母亲，
Mimi najua Bai King ndo adui yangu, ndo alisababisha matatizo dhidi ya mamangu na mimi kupata upofu wa macho. Kuna la zaidi ambalo wewe unalifahamu?
他为什么不告诉我？
告诉你，
Akaambia nitakwambia.
告诉你，你的母亲就能复活吗？说了，你就不会去
Si kweli, hakuhusika na yote haya.
自己
Ni kufeli kwa biashara kulipelekea yale yote.
希望
Lakini angelikuambia mapema ungelihitaji kulipiza kisasi na ungepoteza maisha.
你
Siku zote akakubali kubeba ule mzigo ili wewe mdogo wake usipate kuathirika, kwa sababu anakupenda sana.
保护，
Kwa aliamua kukubali umlaumu, umtukane, umtoboe macho na nini, lakini lengo lake ilikuwa ni kutengeneza heshima upande wako. Kwa Second Master ni mtu mwema. Usishangae Yomi kujitoa sadaka atakufa kwa ajili ya mtu huyu.
让你痛。
Ni mtu mwema, ni mtu ambaye kila mtu anatamani wema wake.
我今天话，你会希望他当年
Hata maamuzi aliyofanya leo pia unaona, kafanya maamuzi kwa ajili ya watu. Ni mtu wa watu, anaweza kujitoa maisha yake sadaka kwa ajili ya mtu mwingine. Ni mtu wa watu.
默默的一个人扛下一切，
Kwa hiyo sikutaka nikwambie haya,
这他做事的方式。
ila ujue hiyo ndio njia ya utendaji wa kazi wa Second Master. Sasa nasema kwa nini ameamua kuwa hivyo?
伟大的牺牲，
Kwa nini mtu wa kujitoa sadaka kwa kiwango kikubwa namna hii kwa ajili ya watu?
等我明天我的，
Basi kwa sababu hiyo lazima tufanye kitu ili kesho huyu mtu apate kuwa hai, asife mtu mwema kiasi hichi.
告诉我明天的计划吧。
Tupe plani ya kesho.
明天的
Anasema hatuna plani yote.
就是
Plan tulionao tunategemea magic performance, yani show za kimiujiza zitakazofanywa na binti.
变表，就是把
Hiyo ndo tunaitegemea, hatuna jambo lingine lolote. Sasa tutengeneze utaratibu wa kufanya hayo mazingambo kesho.
送到刑场。
Siku nifuata asubuhi, polisi walishafika pale na Shintwa.
因此，夫人的魔需要稍加变。
Kulikuwa kuna utaratibu wa zamani umekaa, hawa watu walikuwa ni wanaharakati, kwa hata Shintua alikuwa anaonekana ni mwanaharakati. Kwa hiyo akiwa kama kiongozi wa Bai King ambao walikuwa wamepewa mamlaka na serikali pia katika mambo mengi. Kwa kuwa Bai King amekuwa msaliti, basi kiongozi wa Bai King anayefuata ambaye ni Shintu akapewa ruksa, yeye ndo atakayemuua Bai King. Aya, atamua sasa White Wolf. Watu wanatukana matusi, mpuzi mkubwa, acha afe huyo, laana sumaka, msaliti huyo, afe White Wolf afe, anastahili adhabu ya kifo. Kwa sababu mwenyewe alikiri, alikubali, na kukubali kule ni katika harakati za kunusuru maisha ya bibie, binti asife, yani binti asiwawe, lady kwamba walimwahidi utamua kewe. Basi matusi mengi sana. Sasa kuna mesha zilitendeka jana, leo wanataka kumsaidia. Wanamsaidiaje? Hebu tuone kama watafanikiwa. Shintu iko pale. Bai King,
我再问你一次，你
Ni wakati wa kufanya sala zako za mwisho,
美国以及
na saa hii tunakwenda kukutoa ukiwa kama msaliti wa taifa. Je, unakubali? Anasema nakubali makosa yote.
既然你认了，
Kwa kuwa umekubali makosa yote, na sisi tutakwenda kuanza sasa, na kifo chako kipo mbele yako,
去自动手，以正视听。
na atakayesimamia mauti yako ni Brother Shintu, atakupiga risasi na utakufa.
计划能不能成功，关键在于
Jamaa aliamua kumsogelea kuzungumza maneno machache tu kabla hajafanya hivyo.
惨死在
Mei amekufa kweli kwa ajili yake, haitoshi.
之内。石头是不杀女人的，我猜姚媚儿之死，反倒有可能促使石头完成他的遗愿。
Alimsogelea mpaka pale. Shintu
我等这一刻
anasema nilikuwa nikisubiri hii siku kwa muda mrefu sana.
很久了，
开枪吧，
Jamaa anasema piga risasi, unasubiri nini?
要的，我会还你。
Nitarudi kwako siku moja.
珍惜。
Thamani ya mali yote, hata Yomei aliyatoa maisha yake sadaka kwa ajili yako, lakini sio mimi. Sasa unakwenda kufa. Sema akatoa kitambaa cheusi kamfunika vizuri kabisa. Yes. Sasa zamu ya kifo. Haya, anataka kuwasha kitu mzee, bado tunasonga mbele. Okay. Kama jinsi ambavyo unasoma ngoma hiyo, ujamaa wanamuita Ino Vipodozi. Ino Vipodozi. Kwa vipodozi vyote vya jumla na rejareja anapatikana maeneo Tunduru mjini, karibu kabisa na Amazon Club, katika 0745 51 85 91 unamcall. Kila aina ya vipodozi inapatikana pale, namba zile pale, mtafute usambaze mzigo, mambo yaende bomba.
Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal Shampoo tumia sawa sawa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace sawa sawa lotion. Grace sawa sawa so. Jipatie bidhaa bora kutoka
Oh baba, kutoka kwa mkale unamuita Ino Mavipodozi. Ino Vipodozi bwana ni hatari kweli kweli. Namba zile pale chini, kazi kwako kumtafuta. Unaweza kupata, una haja ya kwenda mbali sana. Ino anakuletea mzigo mpaka dukani kwako. Bomba hiyo. Tunasonga mbele zaidi na Lady Liar.